Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii. Lakini kwako ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Wakati mataifa mbalimbali hapa duniani yakizidi kupambana na ugonjwa wa virusi vya corona, ambapo mpaka sasa walioambukizwa ni watu milioni 1 na kadhaa, huku vifo takriban 52,000 na waliopona ni 200,000 na kadhaa. Kwa sasa ugonjwa huu ndio umekuwa tishio hapa duniani kutokana na jinsi unavyoenea kwa watu wengi na kwa haraka zaidi. Lakini je, huu ndio ugonjwa mkubwa kuwahi kutokea duniani? Jibu ni hapana. Yapo magonjwa mbalimbali ya mlipuko yaliyowahi kutokea na yaliua watu, mwisho yakapotea. Hapa nitakutajia orodha ya magonjwa makubwa yaliyowahi kutokea duniani na ambayo yapo mpaka sasa, yaani yaliua watu wengi zaidi ya virusi vya corona. Ugonjwa wa kwanza ni tauni ya kifo cheusi, The Black Death. Mlipuko wa ugonjwa wa tauni mwaka 1347 hadi mwaka 1351. Idadi ya vifo inakadiriwa kuwa milioni 75 hadi milioni 200. Ndani ya miaka minne uliua takriban theluthi ya wakazi wa Ulaya. Chanzo ni bakteria aina ya Yersinia pestis. Wa pili, mafua makali ya Hispania mwaka 1918. Ni mafua yaliyotokana na virusi aina ya influenza H1N1. Virusi walisababisha nimonia kali, mapafu kujaa maji na tishu za mapafu kuharibika. Ugonjwa uliambukiza takriban watu milioni 500 na idadi ya vifo ilikadiria kufika milioni 50 hadi 100. Kwa mwaka 1918 pekee, watu milioni 500 waliambukizwa, huku watu milioni 25 walipoteza maisha katika wiki 25 za mwanzo. Ugonjwa mwingine wa mlipuko ni mlipuko wa ugonjwa wa tauni ya Justinian miaka ya Anno Domini 541 na Anno Domini 542. Huu ni mlipuko wa tauni ulioanzia Roma na kusambaa. Idadi ya vifo inakadiriwa kufikia milioni 25 hadi 50. Ulisababishwa na bakteria aina ya Yersinia pestis. Ulifikia kiwango cha kuua watu 5,000 kwa siku. The Plague of Justinian. Maeneo yaliyoathirika zaidi Ulaya, Byzantine Empire na Constantinople City. Asilimia 40 ya wakazi wa mji wa Constantinople walipoteza maisha. Wanne ni mlipuko wa tauni ya Antonine. Anno Domini 165, Anno Domini 180. Hii ni tauni iliyoikumba Roma na Ulaya. Wastani uliua watu milioni 5. Katika kilele cha mlipuko huu inakadiriwa ulikuwa unaua watu 2,000 kila siku. Ugonjwa huu uliambukizwa na askari waliofika Roma kutoka Mesopotamia, na maeneo yaliyoathirika zaidi ni Ugiriki, Misri na bara la Asia. Mlipuko mwingine ni mlipuko wa ugonjwa wa ukimwi. Ni mlipuko ambao umesambaa duniani tangu mwaka 1980 na bado unaendelea. Kilele kikubwa cha maambukizi ni mwaka 1997 ambapo watu milioni 3.3 waliambukizwa ndani ya mwaka huo. Kufikia mwaka 2018 watu milioni 37.9 wanaishi na maambukizi na vifo vinakadiriwa milioni kwa mwaka. Mnamo mwaka 1976 ndipo ulipogunduliwa kwa mara ya kwanza, huku watu zaidi ya milioni 35 wakiishi na ugonjwa huu na wengi wao wanapatikana katika bara la Afrika, ambapo inakadiriwa kuwa asilimia nyingi ya watu wote wa Afrika wanaishi na ugonjwa huu wa ukimwi. Mlipuko mwingine ni mafua ya Asia mwaka 1956. Ni mlipuko ulioanzia China, ulitokana na kirusi cha influenza H2N2 na kusambaa. Shirika la Afya Duniani inakadiria mlipuko huu uliua watu milioni 2 ndani ya miaka miwili. Mwingine ni milipuko ya kipindupindu. Kuna milipuko 7 mikubwa zaidi ya kipindupindu ndani ya miaka 200. Kila moja ulisababisha vifo zaidi ya milioni kila mwaka. Kuna milipuko midogo midogo ya kipindupindu inayoathiri takriban watu milioni 3 hadi 5 na vifo 120,000 kwa mwaka. Hiyo ni milipuko ya kipindupindu. Na sasa tuna corona virus. Imetangazwa kuwa ni janga la dunia. Hatujui hatima yake ya virusi vya corona. Mungu atunusuru na janga hili, huku kila mmoja akachukue hatua ya kuzuia kuenea kwa ugonjwa huu. Jina langu ni Chicharito JR na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mwanafamilia.